Ila ni sawa kwa sababu alienda aoneshe malikia nyumba ya Wasafi.
Okay.
Nilipenda sana kwenda mtembeza tembeza vile, si unajua kumbeba mpaka ruhusa yangu. Kwa hiyo ule Petiko anafanya akiona mwenzake anapiga hatua, yeye anaanza kumdharau. Akumbuke kwamba yeye ataishia pale pale. Yeye angaliki na interview za nani za kumaruje. Ache kama nyumba bino ale mutumi ili interview ole to. Mimi kwanza naweza nikasema kwamba wale wanamuonea wivu. Na kila mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Na kama yeye anaroga, wao wanafelia wapi?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Vipi mwanafamilia wa Sadi TV, hapo uko poa? Siku ya leo kwa exclusive interview niko na mwanangu ambaye ni Chino Wanaman, au sio? Wanaitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moyo. Wanangu wa Korea wanasemaga na mimi kuniita John Oni, wanangu wa China wananiitaga Zenshin, siku hizi wanapenda kuniita Zena, siku hizi wa Bongo wanapenda kuniita Sela Kapensi. Nyuma kamera nani? Yupo Clever pale kwa sababu kuwezesha kupata video yenye full HD kutoka hapa Sadi TV. Kama ndio raundi ya kwanza bana, subscribe, share, like na comment, utakuwa umeua sana. Siku ya leo bana niko na mwanangu ambaye anapenda kumuita Chino. Unajiita Chino nani?
Chino wanyama wa manani wanyama wa manyani.
Anaita Chino Wanaman. Jamaa alibahatika kupiga nani challenge It is my time ambayo ilikubaliwa sana hapa nyumbani kwetu. Ni msanii wa kipekee kwa waigizaji wa nyumbani kwetu ambao wamesupport ngoma It is my time. Nikaona sio vibaya siku ya leo nimlete mbele ya screen yako ili uweze kubonga naye, uweze kusikia atakachokisema. Jina maarufu tunamuita ECHIBA Samaki, au sio? Kapo hapo poa hapo hapo, uweze kupata update nyingi sana. Inakuwaje mzee baba?
Safi sana mzee baba.
Uko poa?
Niko poa.
Na kona siku ya leo umekaa ovyo ovyo kia sara sara sana.
Hii sio kiasara, unaona nimetupia suti ya bei kali.
Umepiga suti mzee wangu.
Japokuwa wako wasema sina vala dame, lakini kidogo nikiingia hata bungeni wanaweza nipokee.
Okay. Okay, vizuri sana. Na tuliona ulipiga challenge It is my time. Labda ni kitu gani ambacho ulikikubali kwenye ile ngoma ya Nyagomani?
Mi kwanza nilichokikubali kwa sababu alitengeneza kitu tofauti na fikra zetu sisi wote. Ndio kilichonishawishi sana kwenye ule wimbo niufanyie challenge.
Yes.
Tena alitengeneza kitu ambacho yeye mwenyewe hajawahi kukifanya.
Na labda baada ya kupiga ile challenge Nyagomani hajawahi kufuata inbox na mkaongea chochote labda?
Aliposti tu, nimeona ameposti kwenye akaunti yake ya TikTok, lakini hajaniambia kwamba bana mimi 1 2 3. Nilisikia tu baada ya yeye kuposti nikasikia alienda Dar es Salaam.
Yeah.
Na mpaka hivi hajanijulisha chochote.
Na baada ya kuposti ile challenge ya It is my time, umeonekana ni mwanakomedi bora mwenye moyo wa kipekee ambaye una support vipaji vya hapa nyumbani. Wewe kama umejisije kwa tukio kama na hiyo?
Ni kwa sababu tusio tunajisi peke yetu tu ndo wasanii, lakini pia tu tunasapotiana sisi kwa sisi, kama vile wenyewe wanakuwa wanatusapoti sisi. Sikuposti kunani kusapoti mtu sio mpaka ni posti kama vile nifanye challenge kama niliyomfanyia yeye. Naweza akaniposti hata picha tu, picha yangu, ama tu akaja akanishauria 1 2 3, bana naona kwenye sanaa yako ni hivi na hivi.
Inakuwa ni support kubwa sana.
Inakuwa ni support ile.
Na alivyoingia Dar es Salaam, ajenda peke yake, ameingia na Dogo Zuu piskali yako.
Kidogo pale ndo alipokosea ule dogo. Haizi enda na malikia hapana. Ila ni sawa kwa sababu alienda aoneshe malikia nyumba ya Wasafi.
Okay.
Nilipenda sana kwenda mtembeza tembeza vile, si unajua kumbeba mpaka ruhusa yangu.
Na baada ya malkia wako kufika Wasafi, labda ni kitu gani ambacho umeona amebadilika sana?
Ni pale ni Zuu wa Kigoma kambini Nyarugusu na Zuu wa WCB, yani Bongo Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam. Okay.
Wamefanana kabisa.
Hivi umewahi kufuatilia nani interview ambazo wanazifanya? Maana kuna interview ambayo umetoka kufanya hivi karibuni hapa kwenye Crown Media. Kuna nani demu wako Zuu aliimba pale, labda alivyoimba uliona kuna sema pale alienda alikosea au vipi au alienda vizuri tu?
Alifanya challenge hiyo, siaiona baba alifanyeje hiyo.
Hiyo hujaishi naye.
Hiyo sijaishi nayo hiyo kwa sababu naifuatilia sana ni Nyago.
Na ikitokea Nyagomani amerudi hapa nyumbani kwetu, labda Echiba atakuwa ni mtu wangapi kumfuata Nyagomani nyumbani kwake kwenda kumpatia hongera zake?
Ya kwanza, karibu ya kwanza nitamfanyia challenge ya yeye na Chino na Mani ya bure. Ile ya posti na mimi ni posti. Hiyo itakuwa kwanza karibu yangu ya kwanza. Na ya pili anatakiwa tuje tuonane kwa sababu mimi ni mjomba wake, sio anasababu hivyo. Kwa sababu alienda kule, alienda kwa baraka zangu mimi mjomba kama mjomba, na akirudi aje apata baraka zingine.
Za mjomba wake.
Okay. Na baadhi ya wasanii wanasema kwamba Nyagomani anaroga hadi kufika step kama na ile kuingia WCB Clouds. Kwa tuseme media kubwa zote za Tanzania amezunguka na kote amefanyiwa exclusive interview. Wengi na wapinzani wanasema kwamba Nyagomani anaroga. Tutaki kujua kama mjomba kuna kitu gani hapo tofauti na wanavyosema mashabiki na wasanii wenzake.
Mimi kwanza naweza nikasema kwamba wale wanamuonea wivu. Na kila mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Na kama yeye anaroga, wao wanafelia wapi? Na wenyewe waroge ili wasio wanamsema sema mwenzao. Na kama wanaona anaroga wamfuate wamwambie njia aliyopita, basi na yeye awaelekeze. Ile naamini kwamba dua zake na jitihada zake ndo zilizofikisha Nyagomani pale.
Okay. Kwa unataka kuambia kwamba wapambane ili wawe kama wao.
Na wanatakiwa wapambane, yani mpaka wamfikie pale tena alipokuwa. Wanatakiwa wapambane sana.
Yes.
Wasiangalie kwamba yeye alifikia wapi ama anatumia kitu gani ili afike pale.
Okay.
Inatakiwa na wenyewe alipofika pale na mimi nifike pale pale ama nipite pale.
Yeah. Yes.
Angalia anachokifanya, usiangalie nani. Angalia anachokifanya ili usiangalie kile ambacho unakifikiria wewe kumuhusu yeye.
Na labda ungetaka kumwambia kitu gani mpinzani mkubwa wa Nyagomani ambaye ni Folo Bugatti hapa hapa nyumbani kwetu?
Solo Bugatti kwanza ule dogo. Kwaisha toka hapa nafika Bongo Dar es Salaam tena anapokelewa WCB au tuseme Wasafi Media.
Yes.
Kuna wasanii kutoka nchini Ulaya kule wanakuja huku kutembea nani bara la Afrika lote. Wanataka mwisho wao waishie Wasafi Media pale ili wa trend, lakini wanakuja wanafeli wanarudi.
Lakini
Labda niseme ushuhuda wa mtu mmoja kidogo mwenye niliwahi kumuona na yeye naye kabla ya kuingia Wasafi Media ni nani, ni Joshua, naye aliposti alivyoingia tu katika ule upango wa akaanza kujiposti pale, ameingia Wasafi akafanyiwa interview.
Joshua. Na akafanywa interview.
Ndio msanii wa Ulaya ambaye nishaona anatoka Ulaya anakuja kufanyiwa interview. Sawa. Kwa hiyo ule Petiko anafanya akiona mwenzake anapiga hatua, yeye anaanza kumdharau. Akumbuke kwamba yeye ataishia pale pale. Yeye angaliki na interview za nani za kumaruje. Ake kama nyumba bino ale mutumi ili interview ole to mwenzake anafanyiwa kwenye nani ofisi nzuri.
Lakini Nyagomani nani Folo Bugatti hajaongea kauli mbaya kwa Nyagomani. Anakuwa ni mtu wa kumpongeza Nyagomani kwa hatua ambayo amefikia, lakini mtu ambaye anasema kwamba interview ni za kawaida ni Kizoboy ambaye ni mtani sana wa Nyagomani.
Hata yeye Follow anasema vile. Nishafuatilia interview yake moja. Iko natamba sana, nilimuona ku Ga Power TV nilimuona. Iko natamba mubaya sana. Sasa na yeye na Kizoboi na wenzake wote inatakiwa watengeneze sasa akili zao. Kwa sababu tunatakiwa tuende sasa na wakati.
Labda tuende international pamoja na Nyagomani.
Tuende na wakati. Licha ya kusema kwamba Nyago anaimba, anasema kwamba yeye ndo anatambulisha mziki wa Bembe to the world. Lakini sasa na wao pia ili kile kitu kama kinawakwaza na wenyewe watoke sasa pale.
Wow.
Kama sasa huyu dogo sana jidai hivi, basi sisi na sisi tuweke juhudi ili na sisi tukitoka zaidi yake na sisi tuseme vya kwetu tofauti na vile vya kwake.
Vizuri sana.
Wasishishie vile vyao vya kusenji.
Labda na wewe hujawahi kuwa na ndoto sana, labda siku moja itokee na wewe kwenda kufanyiwa exclusive nani Wasafi TV au Wasafi Media au Clouds Media pale Ayo TV.
Mimi kwanza naomba Mungu kwanza nisaidie nifanyie hata East Africa TV au nifanyiwe tu challenge kule kucheka tu. Kwenye cheka tu kwanza siku moja.
Ko ndoto yako ni kufika pale Cheka Tu anapofinya wanapokuwa kufanya akina Ndaro, akina Steve Mweusi.
Nifike pale na mimi ile stage nikanyage.
Okay, ndo tufanye hapo huko Cheka Tu. Tunakupa dakika moja kuwachekeza nani watazamaji wako wacheke kabisa, fanya chochote ili wacheke, wa enjoy, fanya wa enjoy tu dakika moja tu.
Yaani mimi niwachekeshe hao wananiangalia.
Wanaokutazama.
Sasa kama wapendi kucheka,
Ndio unatakiwa uforce, maana pale Cheka Tu unatakiwa uforce mtu acheke.
juu mimi najua hawatacheka. Sasa watachekaje ama ni watekenye?
Ya watekenye basi wao.
Wala nyewe mmonise yeye.
Acha ukorofi, fanya hivi. Kwa tufanye hivi, upo kwenye stage au sio? Mashabiki wanakutazama kule. So unaangalia Echiba amekuja na kitu gani ili tucheke, ili tu enjoy. Ndio ufanye hicho kitu ili wafurahi basi.
Kwa mfano, dada mrembo mzuri, ila kwa kuomba hela anawazidi hata walemavu. Badilika dada, wanakusema sana. Si hapo hivyo sinisha sema.
Kwa warembo ndo hawatakiwi kuomba pesa.
Dada mzuri unakuta dada mzuri mrembo, lakini kwa kuomba hela anazidi mpaka walemavu.
Okay.
Lazima abadilike, wanamsema sana.
Ungewashauria kitu gani madada ambao wana tabia za kuombaomba pesa?
Wewe usiniambia sasa nichekeshe watu hapa.
Sawa, tayari umechekesha. Ungewashauria kitu gani wadada ambao wana tabia ya kuombaomba pesa?
Madada kuomba pesa. Mimi nawashauri wazidi kuomba pesa, maana bila pesa na wenyewe hawawezi kuishi.
Okay.
Hawatupendi kama hatuna pesa baba.
Okay. Hivi katokea una 200,000 mfukoni, demu wako akakupiga kitonga anahitaji 100,000. Unamtolea 100,000 au vipi?
Yote 100,000.
Ah, una 200,000 mfukoni, demu wako.
Sasa hiyo yote 100,000 nitolee tu.
Yeah.
Nilizaliwa naye. Ama yeye ndio alinizaa.
Kwa kawaida hapo haraka haraka unampa kama shilingi ngapi?
Baraka yake 10,000.
Wewe baba ni baili sana.
Kwanza hiyo 10,000 yenyewe niko budget, nikikata hiyo 10,000 mara tano ni 2,000 mbili. Sasa atakuwa ananiomba kwanza kwa mfano hela ya nini?
Inawezekana akawa na shida, anahitaji kununua nguo akasuke nini. Si unajua tena watoto wa kike.
Kuna nguo za 7,000 baba, kama hizi sketi za wanawake. Au hivyo 7,000 ya Busaka 7,000 ishatoka pale. Kuna baki 2,000. Anataka kusuka. Modele gani? No stress ama anataka kusuka wigi. Bunda mbili za meshi watamsuka.
Ah, basi waambie kitu kimoja mashabiki wa ECHIBA Samaki siku ya leo.
Washabiki wa nani ECHIBA Samaki ambaye mnamwangalia hapa, yule ambaye mnamjua njua kama Chino wa Nyamani. Shinjulisema baba.
Ndio hivyo.
Hilo jina langu sawa maana kwa nalibadilisha badilisha hii. Nataka niwaambie kwamba mimi nilioko hapa, mimi ndio mwenyewe OG. ECHIBA Samaki. Ni kwamba mimi nawapenda sana kila siku mnavyotuangalia angalia kwenye media na vile vipaji ambavyo mnaviona vinaibuka, basi tuzidi kuvisapoti kwa sababu sisi bila mwemwe ala, sisi bila mwao, sisi bila ebo sio kitu.
Okay. Sawa. Okay.
Nataka niseme kwamba na hii ni Sadi TV. Tunataka msabu akaunti yetu, ule ambaye hajasabu kusubscribe, kushare na kulike na kucomment na kufinya alama ya kelenge na kengele.
Yes.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.